KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Okay, mtazamaji wa KASACO Media, Charles Msambia Elengelela. Leo nipo katika kanisa la tatu la Malkia wa Ubembe, ambapo leo ni tarehe mosi Oktoba 2025. Nipo na wazee wetu hapa wa kanisa la Malkia wa Ubembe. Tunataka tuzungumze mawili matatu. Wanataka kuweka baadhi ya mambo ambayo yanaleta mkanganyiko kwa jamii yetu hii hapa, ambao bado wanaitwa mataifa, ambao bado hawajampokea Malkia wa Ubembe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutawauliza baadhi ya maswali ili kuweza kuweka mambo yote vizuri, waliopo nje na ndani ya Tanzania waweze kupata kuhusiana na kile ambacho kitakachokwenda kuongelewa hapa. Kwa hiyo karibuni wazee wangu. Swali letu la kwanza ambalo tulikuwa tunataka tuulize, watu wengi uwaga wanajua tu le premier août, le premier août, lakini uwaga wanashindwa kuelewa le premier août uwaga ni sherehe ya aina gani?
Kwa majina naitwa Bulongo Mkelelwa, jina la mwili, lakini langu la kiroho ni Jésus. Le premier août kwa sisi kanisa la tatu Malkia wa Ubembe huwa tunaisherekea kama vile ni siku ya muungano wa waliotangulia katika Bwana na sisi ambao tungali duniani. Siku ya muungano wetu ndio siku hii ya le premier août huwa tunasherekea kwa kila mwaka. Ndiyo.
Kuna mwingine ambaye anaweza akawa na la kuongezea? Ni hilo hilo tu. Sawa. Waliopo nje kama Ulaya, maana mmeungana na waumini wote wa kanisa la tatu ulimwenguni pote. Yeah. Na baadhi ya watu wengine walitaka kujua ni ujumbe gani ambao mnaupeleka kwa mataifa kutokana na siku hii ya leo. Ujumbe ambao unaupeleka kutokana na siku hii ya leo ya tarehe 1.
Ujumbe ambao tunaopeleka kwa siku ya leo ni kwamba dunia itambue kwamba hii siku ya le premier août ni siku ya watu wote waelekee na watupokelee huu ujumbe wa kanisa la tatu Malkia wa Ubembe, yaani kushuka kwa Yesu, kufungwa kwa shetani na kupanda kwa Malkia wa Ubembe. Na watu wote walipokea hilo neno lililoshuka. Ndio ujumbe wenyewe tunapeleka kwa siku ya leo kwa dunia mzima.
Asante sana Yesu kwa jinsi unavyo jina lako la kiroho. Asante sana. Kwa nini watu wengi hasa Wabembe, maana uwaga wanasema nabii ana heshima kwao. Kwa nini sana Wabembe uwaga wana imani sana na uwaga waamini sana kanisa hili la tatu la Malkia wa Ubembe?
Sawa, asante sana. Hiyo kwa nini haiwezi kutushangaza wala haiwezi kushangaza ulimwengu mzima, kwa sababu hata Yesu kwao alikozaliwa waliompokea walikuwa wachache na waliomkana walikuwa wengi. Kwa maana hiyo, kati ya Wabembe wale walio kataa neno la Waiselelwa wanapaswa vile vile kuwa wengi kuliko sisi walilolipokea.
Asante. Watu wanataka kujua mtu mweusi anapandwaje na roho ya mtu mzungu wakati wanasema kwamba nyinyi ni watu wa Ubembe? Maana hapo unaitwa Yesu. Kuna mzee mwingine nilisikia anaitwa anapandisha uwaga anapandwa na mtu wa Ureno, Portugal. Hapo papoje?
Okay. Mimi kwa majina naitwa Wichunja Mongola Kishimba wa Matibingi, Papa Malkia Mobintu. Ndiyo, nitaomba tu ulimwengu mzima ufate hiyo swali na gisi nitakalo lijibu. Ni hivi, watu ambao wale wanaotupanda, aiza ile kupandisha, Kiswahili kingine faswaha, ile kupandisha ina maana kwamba roho hanaga mipaka, ndo ei kabisa. Roho hanaga mipaka kwa sababu Yesu alipokuja alisema hivi, nafata watu wote, na walipandwa na roho ya mtu mweusi. Simoni Mkureni alikuwa ni mtu wa mweusi wa Ethiopia, na walikuwa wanapandwa na hiyo roho. Ina maana kwamba Mungu hanaga mipaka. Kwa swala la nyongeza tu, kama vile mzee alitoka kuongea hapo kulingana na swali ambayo tunalouliziwa, ni kwamba si Wabembe tu, ina maana kwamba wa ndugu zake na yule mtu ambaye mwenye ameshukiwa si zaidi wakubali kwa rahisi, kwa sababu ni watu ambao wenyewe wamemzoea. Hiyo ndo tatizo ambalo lenyewe linakuegepo. Si wamemzoea, atapataje ujumbe wa Mungu? Hata Musa ndugu zake, ndugu zanguni, hata Musa ndugu zake walimwambiaga kwamba wewe ni nani? Kwa kuwa mhukumu wetu, wewe ni nani? Ndugu zake walipofika jangwani, hivyo hivyo tena walimwambiaga hilo hilo neno moja, wewe ni nani mpaka ututoe kule uje utuumize na watoto wetu? Kwa kweli ndugu zake ya yule mtu ambaye mwenyewe ameshukiwa na roho wa Mungu si zaidi wa ndugu zake kukubali. Kwanza sisi tunashukuru kwa sababu walio wengi Wabembe ndo wamemfata Tata waiseelelwa neno Bolang Alimasi Bolangi Ese. Walio wengi ni Wabembe. Hata kama mnaweza mkaenda makanisa nyingine yenye kuwa nje ya Kongo, utakuta walio wengi kule wasimamizi ni Wabembe. Sasa basi, kama tulivyopokea neno la Yesu, waliokuja wengi huko walikuwaga ni wazungu. Walikuwa ni wazungu, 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 wazungu. Kwa hiyo hilo haliwezi likashangaza watu kwa sababu walio wengi. Hicho ndio kitu ambacho kinakuwaga kinapita zaidi sana kwa watu. Kitu kingine ile tuseme kupandwa, nikizani lugha faswa kabisa ambayo yenyewe watu wanaweza kuelewa vizuri ni tukiwa tunasema kupandwa, hapana, kupandisha. Kupandisha ndo Kiswahili faswa. Tukisema kupanda ni kuchukua, kama unachukua mbegu unapandikiza, ndo wanasema kwamba kupanda. Lakini kwa kuwa tuko Afrika tunaelewana katika Viswahili vyote ni sawa. Kwa hiyo nikizani ndo hicho ambacho kinaweza nikasema kwa sasa hivi. Ya.
Taongezea. Sawa, nitaongezea kidogo kuhusu hilo hilo swali. Ni kwamba nawaza kwa leo sisi tunaongea ama tunatangaza swala la Utatu Mtakatifu. Huu Utatu Utakatifu wenyewe tunautangaza, kuna Mungu Baba aliyeongozwa kwenye kipindi cha Musa kama vile kiongozi, Mungu Mwana hicho kipindi kikaongozwa na Yesu, na kwa leo sisi kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe tunasema Tata wa Iselelwa njo ameshukiwa na ule Roho kipindi cha tatu cha Roho Mtakatifu. Na kama vile vipindi viwili vyenye vilitangulia vimeongozwa na watu ambao ni wa ngozi nyeupe, yaani wazungu, na Mungu ametushushia neema, kipindi cha Roho kimemshukia mtu mweusi. Pale hakuna swala la ubaguzi kabisa, eti mtu mweusi hawezi kupokea roho wa mtu wa mzungu, ama mzungu hawezi kupandwa na roho wa mtu mweusi. Si tuko kimoja, Utatu Utakatifu. Mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Hilo njo nilipenda nikazie.
Ndiyo, hapo hapo tu, ngoja tuendeleze kwanza kwa hili swala. Kwenye Isaya 19 na 19, Isaya mwenyewe anajitapa kwamba mimi ni mweusi. Ya. Isaya mwenyewe anasema kwamba mimi ni mweusi. Utakuwaje wewe mweusi?
Na bado haujaishi Afrika, unaishi sehemu nyingine. Ni kiroho. Kwa kweli Isaya ni mweusi, na maana kwamba alikuwa anapandwa na roho ya mweusi. Ndio maana Isaya akasema kwamba mimi ni mweusi. Nikizani kwa kuhusu katika ubaguzi, kama vile mzee wa baba ametoka kuongea hapo sasa hivi, ni kwamba hamnaga ubaguzi. Ubaguzi sio kitu kizuri. Yesu mwenyewe katuambia hivi, kama mukipendana, ile heshima mkiheshimiana, mkipendana, basi Mungu atakuwa katikati yenu. Sasa huo ubaguzi kwa sisi hapana. Ndio maana sisi kabisa hizo zote roho za wazungu lazima tuongee nazo vizuri. Kwanza wenyewe ndo walikuja kutuambia Yesu. Sisi huko tulikuwa tuko mengine, lakini tunamjua Mungu, tulikuwa tumemjua Mungu, lakini wenyewe wakaja kusema kwamba bado kiongozi wa sasa hivi, naomba tu dunia itoelewe, kwa ule muda wa Yesu aliyekuwa kiongozi alikuwa ni Yesu. Na kwa sasa hivi katika madai ndo hivyo yalivyo. Kwenye Ufunuo 2:17 inasema hivi, mimi nimewachieni sala, na katika hiyo sala mtakuwa mnaiomba kama vile ilivyo. Sasa basi, yule ambaye atakaipokea hiyo maana kutoka kwa Mungu ndiyo atakayesema jina lake mwenyewe. Ufunuo 2:12. Watu tunasoma hapo. Sasa basi, kuna neno lingine ambalo lenyewe lilikuwa limeingia katika neno lingine kuhusu kwa hii sherehe. Nikizani huu muungano sio wa leo. Mzee ameshayaongelea, sio ya leo, hapana. Ina maana kuna mtu kama hajajua neno la Mungu, huyo mtu anaitwa mtaifa. Kama vile Waislamu wanakuaga wanaita kafri. Kafri ni yule mtu ambaye asiyekuwa na uwezo wa Mungu. Ya.
Okay, asante sana. Kwa kumalizia tu kutokana na muda, siku hizi tunasikia nyimbo zenu zikiwa zinachezwa ndani ya banda za wanywa pombe, tunazisikia kwenye michiriko, tunazisikia sehemu mbalimbali na hata sehemu ambazo hazijastahili hizo nyimbo kuchezwa. Nini tamko lenu nyinyi kama vile kwa Malkia wa Ubembe kuhusiana na hili?
Na sisi hatuna ubaguzi. Kwanza sisi tunapenda sana kila sehemu wao wanaimba, wapige mziki kabisa, hata wale wa kunywa pombe kule. Si Yesu ndo kaongeza ile pombe? Aliyotengeneza hiyo pombe nzuri mpaka harusi ikawe imefurahi. Wakachangamka changamka. Harusi ikanoga au vipi? Si ndo maana yake? Hey, ni Yesu. Sisi hatuna tatizo yoyote. Ina maana kwamba sisi tunataka kila mtu aje kwa Tata Waiselelwa Neno. Ni furaha furaha tupo. Hatunaga ubaguzi. Wao wanaimba tu, si ndo kutangaza? Kwa sababu Yesu alijibiaga shetani hivi, kama mimi nikiacha kusema mimi, basi hayo mawe yataongea. Mambo kama hayo. Ndiyo.
Asante sana. Kumbe wewe uhuru kucheza hizo nyimbo.
Ndio maana yake.
Asante.
Mojawapo ya mahubiri
Okay.
Ya.
Ngoja injili kutawanyika.
wanatapakanya.
Ndiyo.
Okay, asante sana.
Na Yesu hakuja juu ya watakatifu, alikuja juu ya wakosefu.
Waliopotea.
Ndiyo.
Na kama nyimbo zinatapakaa kote kule, zinaendelea kuokoa kule.
Aina nyingine ya kuokoa watu.
Asante sana. Neno lenu la mwisho kabla tujarudi kwenye ibada la pili. Ambaye neno lenu la mwisho maana tunataka kufunga.
Uwe na swali. Uwe na swali.
Asante sana. Nini ambacho mnaweza mkaeleza watu sasa wale mataifa kuhusiana na Tata Wiselelwa Alimasi?
Kitu ambacho tunaweza tukaambia ulimwengu na watu wote waelewe kwamba kuna msanii mmoja wa yule kwa kule Kongo aliimbaga hivi. Aliimbaga moto mwindo aotande wapi? Koko ya bisu ya kala yende nani? Adamu na Eva bangose mindele. Yesu mwana Nzambe yese mondele amama. Ae na kumitunaka.
Nzambe nakomitunaka koko ya bisu ya kala yende nani, ilikuwa ni ubaguzi. Sasa sisi hatuko katika ubaguzi. Ina maana neno letu la mwisho ni kusema kwamba watu wote wamfate Tata Wiseelelwa neno ndo anayoandikwa kule kwenye Ufunuo 2:17, na watu wawe waelewa. Ina maana kwamba kuna kawimbo kengine ka Kifaransa hivi kazuri kazuri kenye tulikuwa tunaimba kule shuleni, kalikuwa kanasema kwamba kwa Mungu kuna watu watatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Alafu ako kawimbo wakati tulikuwa tunakaimba kalikuwa kananoga sana. Tunaweza tukashangaa kwa nini watu wote na wazungu na weusi, haswa haswa weusi, kwa nini wasijisikie raha kabisa kuona kwamba kumbe Mungu anatujali? Naona kitu kama hicho. Kwa kweli Mungu anatujali. Ina maana kwamba Mungu anajali kila rangi, ni ya Mungu. Kwa hiyo njoni wote ndugu zanguni, njoni wote. Haya.
Na ujumbe mpya ni sisi tunatangaza kurudi kwa Kristu duniani na shetani kufungwa milele na kanisa kupanda. Kanisa kupanda maana yake nini? Ndio maana wenye kushukua na ule ujumbe ni sisi Malkia wa Ubembe. Ndio maana kanisa letu limepanda.
Ndiyo, watu hawakosagi jina.
Ha? Kumbe watu wote wajue kama yule Kristo ambao watu walingojea manani makarne na makarne ameshukia kanisa la Malkia wa Ubembe pale Ubembe. Watu wakubali wakatae, ndio maana tunalitangaza hilo kwa sababu tuna uhakika wote kiroho kama vile kimwili. Asanteni sana. Ujumbe huu wafikie watu wote duniani.
Sawa. Kwa kumalizia pia ni kwamba kama tunavyoitwa kanisa la tatu Malkia wa Ubembe, haijamaanisha ili ni kanisa la Wabembe ama ni imani ambayo inalenga Wabembe tu. Hapana. Ni kama vile Yesu mwenyewe. Si alikuwa anaitwa Yesu wa Nazareti? Si ndio kwao Nazareti? Sasa je, watu wa Nazareti tu ndio waliomfuata kwenye hii dunia? Na sisi ni hivyo hivyo. Ijapo neno limeshuka Ubembe, lakini hilo neno limeshuka juu ya kuokoa ulimwengu mzima. Asante sana.
Na vile vile katika Biblia kuna mambo mengi tu. Kuna mambo mengi kwa sababu hapa katika kitabu cha Mathayo kuna kitu ambacho kinachosemekana. Sasa nitajaribu kukiongea katika lugha ya Kimombo. Inasema hivi: la reine de midi s'élève au jour du jugement avec cette génération et la condamne. Il vient du bout de l'extrémité pour écouter la sagesse de Salomon. Et il y a ici Tata Waise Elelwa Bolangi Ese plus que Salomon. Yeah.
Okay, asante sana. Mimi nishukuru sana kwa muda wenu. Bila shaka mkutano ulianza kwa siku ya jana ambayo ilikuwa tarehe 31, mpaka leo bado tunao, utamalizika Jumapili, na Kasaco Media itakuonyesha kila kitu ambacho kinachopatikana pale katika kanisa la tatu la Malkia wa Ubembe. Siku zote hizo utakuwa na mimi Charles Msambia Elengelela wa Kasaco Media nikiwa na Sele. Niseme bye bye.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.